Hello my good people, it has been very long time since I gave you the update about Sasso. As you can see, Sasso ndo hawa wanaendelea vizuri sana na tunauza jamani, mnaona wanapungua eh? Tunauza, tunauza, tunauza. Mnaona wanapungua eh? Tunauza, tunauza. Wanaendelea vizuri. Wao wanafurahia huu mchanganyiko kwa sababu wao ndo walengo. Sichukue maji hayo wanyweshe, umnyweshe, chukua kijiko. Na yule mweupe anayechechemea vipi? Naye anyweshwe. Chukua maji kwa kuku hao wa pili hao, alafu chukua kijiko wanyweshe. Unaona eh? Kwa hiyo wanaendelea vizuri sana kama mnavyowaona wapo kwenye misosi. Hao ndo wanaokunywa dawa ile ya mafua hii tunayochanganya changanya hii. Haya mavitunguu swaumu nini nini ndo hawa bwana. Usisahau pia kitunguu saumu pia kinasaidia kwenye masuala ya kuharisha brown. Kama wanahara brown pia kitunguu saumu pia kinasaidia coccidiosis. Unaona eh? Wako vizuri sana, wanaendelea vizuri na tunaendelea kuwauza. Wameanza kuwika, wameanza kutetea. Bado hawajaanza kudondosha mayai kwa sababu bado hatujaanza kuwapa super kuku. Mimi nataka wakomae vizuri, alafu wakianza kutaga wanataga mayai ya kueleweka. Sitaki wawahi sana kutaga. Kwa hiyo wanaendelea vizuri sana kwa kweli, namshukuru Mungu kwa hilo. They are okay, wako vizuri mno. Kama mnavyowaona. Wewe unawaonaje? Hebu shusha komenti yako hapo chini utuambie wewe mawazo yako, wewe unawaonaje? Kama ambavyo nilisema, ule mchanganyiko ule sio mchanganyiko, tufuate mchanganyiko wetu ule wa awali ambao tulikuwa tumekubaliana toka miaka iliyopita. Huu mchanganyiko wa uwele sijui nini sijui nini, hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Wametulostisha, saa hizi ndo nafanya marekebisho kuwaweka sawa sawa, kuwaweka vizuri. Muda sio mrefu nitawatenga majogoo, ingawa majogoo mengi tumeyauza. Tunayauzauza majogoo kuliko temba. Yaani mpaka mtu aseme nataka temba. Asiposema anataka temba tunampa jogoo. Lakini majogoo tunachagua yale majogoo ambayo manyamazembe. Lakini kuna yale majogoo ambayo ni malijali, yale ndo tunayaacha. Kwa hiyo hata unapokuwa unauza kuku wako na unataka kupunguza majogoo, lazima uwe unaingia bandani mwenyewe kuangalia tabia za kuku wako, ili ujue jogoo gani bora, jogoo gani anakula kula tu anamaliza msosi hapo umpige bei. Kuna kuchagua mbegu jamani, kuna kuchagua mbegu. Kwa hiyo lazima kuwa makini. Sawa ndugu zanguni eh? Lazima kuwa makini. Wenzako wanakula, wewe uko hapa unafanya nini hapa? Kwa hiyo kuna kuchagua mbegu ni muhimu sana. Kuna kuku mmoja hivi namfuatilia hapa hali, yaani yeye hana shida kabisa ya chakula. Umemwona huyu kanga huyu anageuka, yule anaenda kule mweusi. Huyu anaenda hapo ukutani kwenye kona, unaona eh? Anaenda kukaa. Hashughuliki kula, hashughuliki nini. Kwa hiyo napambana hapa nimshike nimtoe nje. Nikamnywesha hii dawa kwa nguvu, alafu aingie pale kula. Kwa hiyo namfuatilia na yeye ananichenga. Ana nguvu tu, anakimbia kweli. Nafikiri na yeye amehisi kwamba mimi namuinda. Wewe kwa nini uli chakula wewe? Kwa nini uli? Mshike na huyu mpe dawa hiyo. Ndo umuhimu wa kutembelea banda lako.
Unagundua vitu unavifanyia kazi. Hakikisha anakunywa kwelikweli hiyo dawa, sawa? Mpe vijiko hata vitatu. Ndio umuhimu wa kuingia bandani. Sasa wewe kila siku unaacha tu watu walishe, watu walishe, uchunguzi kuku wako. Ah, hiyo inakuwa mbaya. Hiyo inakuwa mbaya. Shika basi. Mwachie, alafu mwachie tu azunguke zunguke, mwache kama ameshakunywa. Njoo mchukue huyu. Tunaelewana ndugu zangu? Mnyweshe vijiko hata vitatu. Lazima kuwafuatilia. Lazima kuwachunguza. Unaona kuna kishingo alijificha hapa, nimemfuatilia saizi yule pale ameenda kula. Kwa hiyo naachana naye, sina shida naye. Unaona eh? Kwa hiyo kuku wangu humu ndani wote wako salama. Nimemtoa yule mmoja akashughulikiwa huko nje, apigwe upepo huko nje. Kikaa sawa, atarudi. Wakati mwingine wanapigana, wanazidiana nguvu. Kwa hiyo unaweza kukuta kuku wako amelegea legea, kumbe anapigwa na wenzie, hasa majogoo kwa majogoo. Yanapigana sana. Kupigana tofauti na kudonoana. Kupigana ni kwa ajili ya wivu wa majike. Huwezi kumzuia mwanaume kupigana. Akiamua kupigana atapigana tu. Sawa ndugu zangu, nawapenda sana, muwe na siku njema. Usisahau kusubscribe tafadhali. Ninakuomba unisaidie kusubscribe, ni support. Mnasifu tu elimu nzuri, unatusaidia nini? Mbona msubscribe jamani? Msubscribe jamani, mtusupporti.